Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza yale ambayo Mungu ametuandalia. Kumbuka tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, vikiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, vipindi vya Neema na Kweli vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kukupatia maarifa ambayo yatakufanya wewe uwe na maarifa kama ya mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi vipindi hivi vya Neema na Kweli vimekusudia kujenga imani yako wewe ili masaa 24 uwe katika hali ya kumpendeza Mungu. Kumbuka Warumi 14:21 anasema kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kila kitu ambacho unakifanya pasipo imani ni dhambi. Na ndio maana basi tunataka tukujengee uwezo wako, tuimarishe imani yako, tukupatie na maarifa ili wewe uwe ni mtu unaenenda kwa imani kila siku. Siku utakapofika mahali rafiki, uache kufanya imani kuwa ni tukio na imani iwe ni sehemu ya maisha yako ya kila siku, ndo siku ambayo utaanza kufurahia matunda ya kile ambacho Yesu Kristo alikilipia pale msalabani. Kumbuka Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Na Waebrania 10:38 anasema naye akisitasita nafsi yangu haitafurahia. Hivyo basi rafiki, ninakukaribisha tena kwa mara nyingine. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vya Neema toka sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakituma message na kutujulisha kwamba wapo. Kazi yenu ni njema. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi juu yangu mimi, juu ya vipindi vya Neema na Kweli na juu ya wasikilizaji wa Neema na Kweli. Kwa hiyo kwa kweli tumekuwa tuna wakati mzuri. Naangalia labda kitakachofanya pia, ngoja niangalie nitakapoweka utaratibu, nitaanza labda kushirikisha pia ninyi wasikilizaji. Nitaanza kuwa natoa ombi la kila wiki kwamba utaomba kwa ajili ya wasikilizaji wa redio na wale ambao Mungu amewakusudia. Tukifanya hivyo, mimi na wewe tunakuwa ni timu nzuri kabisa. Inawezekana tukawa hatujaonana katika sura, katika damu na nyama, lakini katika roho tunakuwa tuko pamoja. Unakumbuka sehemu moja Paulo anawaandikia hasa kwa mfano wa Kolosai, anasema japokuwa sipo katika mwili lakini roho yangu iko pamoja nanyi. Pia Wakorintho anawaeleza hivyo hivyo. Kwa hiyo nitaanza kuangalia utaratibu ambao niweke ombi, nianze kuwashirikisha ombi ili kwa pamoja tufanye maombi tuweze kubadilisha kanisa letu la Tanzania, tuweze kubadilisha hali ya kanisa ilivyo katika nchi yetu ya Tanzania, na hivyo kusababisha ufalme wa Mungu kuenea na kuchukua udhibiti katika taifa la Tanzania. Basi tunaendelea na somo letu linalosema baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo, baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo. Na tumekuwa tuna wakati mzuri. Kipindi chetu hichi ni cha 4 na tuna mambo kadhaa ambayo tumeshaangalia, na mstari tunaosimamia ni Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Wagalatia 3:7 hadi 9. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa tumeshazungumza mambo kadha wa kadha na nimeshaweka tafsiri kadha wa kadha na tumeshaeleweshana mambo kadhaa. Nitakumbusha kidogo alafu tupige hatua. Kwanza tumeona kwamba anasema fahamuni basi wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na kuna kapointi hapa nitataka tukaangalie lakini baadaye kidogo. Alafu anasema na andiko ama maandiko ama neno kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sasa nirejee tena kitu ambacho nilikuwa nimekizungumza hasa kwenye kipindi kilichopita kwamba nilikwambia haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ama kasoro ya aina yoyote.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Na kama haki ni kuwa kama vile Mungu anataka niwe, maana yake ni kwamba mwenye kipimo cha haki ni Mungu. Na kwa maana hiyo mimi mwenyewe siwezi nikajipatia haki kwa sababu sijui haki inavyofanana. Anayeweza kunipatia haki na anayeweza kutangaza kwamba mimi ni mwenye haki ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndio mwenye kipimo cha haki. Hilo nataka tuliweke kwanza sawa. Sasa kuna vitu nataka nivizungumze hapa. Kama wewe umezaliwa mara ya pili ama ni Mkristo na mmoja haujui haki ni nini, ama hata huna idea kuhusu haki, yani huna yani ufahamu chochote kuhusu haki na wala haujui haki inapatikanaje, maisha yako ya Ukristo yatakuwa ni maisha yaliyo magumu mno. Utakuwa una Ukristo wa kubangaiza. Utakuwa ni Mkristo mbangaizaji. Na cha ajabu ni kwamba kuna watu wengi sana ambao ni watumishi, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, hawajui haki ni nini, hawaelewi nafasi ya haki, hawaelewi umuhimu wa haki, hawajui haki inapatikanaje. Na yete hawa watu wamekuwa wakimtumikia Mungu ama wamtumikia Yesu kwa miaka. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa wao wenyewe hawajui haki ni nini, haki inapatikanaje, haki inafanya nini, inasababisha nini kitokee, na watu wao pia nao wameshindwa kujua haki ni nini. Na ndio maana sasa wanakuwa kwenye mkanganyiko. Sasa nitarudia tena, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Pasipo haki, mimi na wewe rafiki, hatuwezi tukawa na uhusiano na Mungu. Hatuwezi tukawa na uhusiano na Mungu. Sasa angalia anavyosema hapa, anasema hivi mstari wa 8, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo anasema msingi wa mtu yeyote kubarikiwa na Mungu ni imani, ni haki inayopatikana kwa imani. Nitarudia tena, msingi wa mtu yeyote kubarikiwa na Mungu ni haki inayopatikana kwa imani. Na hii imani, kipindi kilichopita nilikuonyesha wazi kabisa, sio imani yoyote tu, lakini ni imani iliyo kwa Yesu Kristo. Imani kwenye Biblia tunazungumzia imani moja tu, imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwenye Agano la Kale ilikuwa ni imani kwa Mungu. Kwenye Agano Jipya Mungu ametuagiza kwamba imani yetu ielekezwe kwa Yesu. Kwa baada ya ujio wa Yesu Kristo hapa duniani, maelekezo na maagizo ya Mungu ni kwamba imani ya kila mwanadamu, imani ya kila mwenye mwili inatakiwa ielekezwe kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Kama imani yako haujaielekeza kwa Yesu Kristo wa Nazareth, huwezi wala hutakaa uwe na uhusiano na Mungu, uhusiano ambao hauna dosari, uhusiano ambao hauna kasoro. Maana yake ni kwamba uhusiano wako siku zote utakuwa una shida. Uhusiano wako siku zote utakuwa una tashwishi. Na ndio maana unaona watu wengi hata katika Ukristo wana ufahamu wa dhambi zaidi kuliko kuwa na ufahamu wa haki. Muda mwingi wanajiona kuwa wao ni wenye dhambi badala ya kujiona kuwa wao ni wenye haki. Sasa wanachanganya, wanasema wakikusikia unazungumza namna hii wanasema wewe Huruma Gadi unajihesabia haki. No, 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 no. Huruma Gadi hajihesabii haki. Huruma Gadi amepokea haki aliyopewa na Mungu, haki ambayo amepewa zawadi na Mungu. Si haki ni zawadi, haki hatuifanyii kazi. Sasa ngoja nikakuonyesha mada afu tarudi hapa kwenye Wagalatia 3. Najua kuna vitu vingi tunavizungumza lakini ni vya muhimu. Okay. Twende kwenye Warumi mlango wa 5 na mstari wa 17. Warumi 5:17 anasema hivi: kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, yani anazungumzia Adamu, mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki. Zingatia, anasema kipawa cha haki. Sasa Watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa anasema haki ni kipawa ama haki ni zawadi. Sasa shida ya lugha ya Kiswahili wana tafsiri ambayo hasa Kiswahili, hii tafsiri ya Swahili Union Version haijakaa vizuri sana. Ngoja niangalie. Okay, tafsiri ya neno anasema karama. Kwenye Biblia Habari Njema amepatia vizuri. Sikia Biblia Habari Njema anavyotafsiri huo mstari wa Warumi 5:17. Anasema hivi: kweli kwa dhambi ya mtu mmoja, yani Adamu, kifo kilianza kutawala kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Lakini ni dhahiri zaidi kwamba alichokifanya yule mtu mmoja, yaani Yesu Kristo, ni bora zaidi wote wanaopokea neema na zawadi hiyo ya kufanywa kuwa waadilifu. Sasa shida hii yani kufanywa kuwa wenye haki, watatawala katika uhai kwa njia ya huyo mmoja, yani Yesu Kristo. Anasema hivi, anasema haki ni zawadi. Kwa hiyo kwa nini haki ni zawadi? Haki inafanya, kumbuka, haki ni uhusiano na Mungu usio na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Haki ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Na anasema hii haki basi ambayo inakusababisha wewe na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote, anasema ni zawadi. Kwa nini ni zawadi? Unaipata kwa imani, hauifanyii kazi. Sasa kwa nini Mungu amekupa hii zawadi, hii haki kama zawadi? Kwa sababu nilikuonyesha kipindi kilichopita. Kumbuka, twende kwenye, tupige hatua kidogo, twende Warumi 8. Nilikuambia sababu ya Mungu kukuokoa wewe na sababu ya Mungu kuniokoa mimi, ana sababu. Haikuwa ili twende mbinguni. Najua dini ndo zinafundisha hivyo, lakini hilo halikuwa kusudi la Mungu. Kwenda mbinguni ni matokeo ya, sio kusudi lenyewe. Sijui nikuelezeje, ngoja nitafute lugha vizuri tusichanganyane. Ni kama sasa nikitumia lugha nyingine, ngoja nitapata neno zuri tu alafu nitakuelesha. Lakini tuende Warumi 8:29. Warumi 8:29. Nilikuambia kipindi kilichopita kwamba lengo la Mungu ilikuwa ni ili apate watoto. Warumi 8:29, angalia hii. Anasema hivi, Warumi 8:29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili, ama kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliwachagua, yani Mungu aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nikakwambia kwamba kusudi la Mungu la kukuokoa wewe na kuniokoa mimi ni ili mimi na wewe tufananishwe, tufanane na Yesu Kristo. Na tunapofanana na Yesu Kristo inamsababisha Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo sababu ya Mungu kumtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee afe kwa ajili yetu sisi ilikuwa ni ili Mungu ajitengenezee familia. Na hii familia inapatikana tu kupitia uzima wa milele. Ndio maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huu uzima wa milele ndio unaosababisha mimi na wewe kuwa wana wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo kusudi na sababu ya Mungu kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu, kilele vya vyote kabisa, ni mimi na wewe tuwe nini? Tuwe wana wa Mungu. Na ndio maana katika Wagalatia 4:6 anasema kwa kuwa mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Na kama ni hivyo, ninyi si watumwa bali ninyi ni wana, warithi ni warithi wa Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kilele cha kazi ya Yesu Kristo ilikuwa ni mwisho wa siku mimi na wewe tuweze kumpokea Roho Mtakatifu ambaye atathibitisha kwamba mimi na wewe ni wana wa Mungu. Ndio maana Warumi 8:14 mkasoma mpaka 16 anasema Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Anasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alimtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee ili apate wana. Lengo halikuwa kutupeleka sisi mbinguni, lengo ilikuwa ni kwamba apate wana. Sasa kumbuka Waefeso 2:6 anasema kwamba kwa kuwa mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili, anasema tulifufuliwa pamoja na Yesu Kristo, tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kwa Kiingereza anasema in the heavenly places. Mimi na wewe sasa tunavyozungumza, roho zetu zimekaa mbinguni, tayari tuko mbinguni. Yes, miili yetu iko duniani, lakini roho zetu ziko mbinguni. Kwa hiyo maana yake ni lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba mimi na wewe tumfananie nani? Yesu Kristo. Na tunapomfanania Yesu Kristo, Yesu Kristo anakuwa mzaliwa wa kwanza, anakuwa kaka mkubwa. Sisi tunakuwa ni wadogo zake.
Sasa ili mimi na wewe tuweze kumfanania Yesu Kristo, ilikuwa ni sharti Mungu atangaze mambo, afanye mambo mawili. Moja, adhihirishe kwa ulimwengu, kwa uumbaji kwamba mimi na wewe tuna uhusiano na yeye Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Lakini mbili, pia ilikuwa lazima atangaze kwamba mimi na wewe mbele ya macho yake tumekamilika kwa uzuri wote, na ndio inaitwa utukufu. Sasa angalia, nitasoma mstari wa 29 hadi 30. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, ama kabla kuwekwa msingi wa ulimwengu, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani Yesu Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30. Na wale aliowachagua tangu asili, ama kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Kwa sababu ya mimi na wewe kuhesabiwa haki na Mungu ni ili tufanane na Yesu Kristo. Alafu anasema na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Maana yake nini? Akazungumza maneno mazuri juu yao. Anasema opinion yake, maoni yake kuhusu hawa watu waliozaliwa mara ya pili ni kwamba hawa watu ni watu wenye haki, hawa watu ni watakatifu, hawa watu hawana hatia, hawa watu hawana mawaa wala dosari wala kasoro ya aina yoyote mbele zake Mungu. Kwa hiyo ilibidi atangaze. Kwa sababu ya mimi na wewe kuwa wenye haki ni ili tufanane na Yesu Kristo. Sasa swali linakuja, anayemjua mwana wa Mungu, anayemjua kati ya, okay, niseme hivi, kati ya wewe rafiki na Mungu, nani anamjua Yesu Kristo vizuri? Kati ya Mungu ambaye ni babake na Yesu Kristo na wewe hapo ambaye hujawahi kumuona Yesu ila unaamini yupo, kati ya wewe na Mungu nani anamjua Yesu Kristo? Unafahamu jibu jepesi kwamba Mungu ndiye anayemjua Yesu Kristo vizuri kuliko mimi na wewe. Okay, kama ndio hivyo basi, anayeweza kusema kwamba mimi na wewe tunafanana na Yesu Kristo ni nani? Jibu liko dhahiri kabisa, ni Mungu peke yake ndio anaweza kusema kwamba mimi na wewe tunafanana na Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo sasa anasema ili mimi na wewe tuweze kutangazwa kwamba tumefanana na Yesu Kristo, lazima Mungu atuhesabie haki. Lazima Mungu atangaze kwamba mimi na wewe tuna uhusiano na yeye usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Na hajaishia hapo tu, na baada ya hapo kwamba lazima atutukuze. Kwa amezungumza maneno mazuri mno, mambo mazuri mno kuhusu wewe na kuhusu mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafanana na Yesu Kristo. Sijui kama tunaelewana rafiki. Kwa hiyo haki, najua dini na madhehebu yametuvuruga. Wanadhania haki unaipata unapoomba maombi ya rehema ama maombi ya utakaso. Huwezi kupata. Tendo lako lolote utakalolifanya la kutafuta kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yote, Biblia inasema hilo tendo ni, ngoja nikakuonyeshe. Maana nikisema hivi hivi tutasema jamaa anasema nini? Tuende kwenye Isaya. Sinapiga kambi sana hapa rafiki, kwa sababu usipoelewa hapa baraka ya Abrahamu haitakaa ifanye kazi katika maisha yako. Utakuwa ni mtu uliye maskini, mtu uliyejaa magonjwa, uliyejaa madeni, mtu wa kudharaulika mtaani, mtu uliyechoka, mtu ambaye hata wewe mwenyewe hujitambui. In fact unafika mahali hata wewe mwenyewe hujitaki. Unajua rafiki, unaweza ukachapika kiasi kwamba hata ukienda kanisani umsikii mchungaji anaongea nini yani. Yaani akili yako haipo. Yaani umechapika mno yani kiasi kwamba usikii hata anachokisema yani. Na najua Wakristo wengi waliokoka ndio wako hivyo. Yaani amepigika mbaya kabisa yani, kwa Kiswahili cha Arusha hicho. Anasema amepigika kinoma yani. Yaani kiasi kwamba hata mchungaji wakati anaongea jamaa asikie hata mchungaji anaongea nini yani. Kwa sababu gani? Amechoka choka mbaya kabisa. Sasa nataka nikutoe huko. Nataka nikutoe Isaya 64. Alafu niweke mstari wa 6. Nimekwambia hivi, haki ni zawadi ambayo Mungu anakupa wewe baada ya wewe kutia imani yako kwa Yesu Kristo. Na hii zawadi ya haki amekupa ili wewe ufanane na Yesu Kristo. Njia nyingine yoyote utakayojaribu kuitumia kupata haki mbali ya imani yako kwa Yesu Kristo, Biblia inasema nini? Angalia Isaya 64 mstari wa 6, anasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu na matendo yetu yote ya haki. Unaona hiyo kitu? Matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Kwa anasema tendo lolote nalojaribu kulifanya ili nipate uhusiano mbele za Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote, tendo lolote nalolifanya nje ya imani yangu kwa Yesu Kristo, anasema hilo tendo ni unajisi. Anasema hilo tendo ni tambara chafu, ni nguo chafu, ni kichefuchefu mbele za Mungu.
Kwa hiyo usijidanganye rafiki ukadhania kwamba maombi yako ya rehema ndio yanayokupa haki mbele za Mungu. No, no, no. Una njia pekee ambayo Mungu aliweka ya watu, especially si watu wa mataifa, kupata haki mbele za Mungu, kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote, ni kupitia imani iliyoelekezwa, iliyojikita kwa Yesu Kristo. Tuende nikakuonyesha Wagalatia tena. Wagalatia 2. Nikuonyesha inakuwaje kitu. Wagalatia 2 mstari wa 15 hadi 16. Haleluya. Galatia 2:15 hadi 16. Si nataka nikueleweshe hichi kitu. Anasema hivi, sisi tulio Wayahudi kwa asili, ni Paulo anaongea, wala si wakosaji wa mataifa. Kwa watu wa mataifa nilikwambia ni watu ambao sio Wayahudi. 16 anasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria ama juhudi binafsi, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mwanadamu anapata haki kwa imani ya Yesu Kristo. Anasema sisi tulimwamini Kristo Yesu, tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria ama amri kumi ya Torati. Maana kwa matendo ya sheria, amri kumi ya Torati, hakuna mwenye mwili anayehesabiwa haki. Kwa hiyo anasema hakuna mwenye mwili anayeweza kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote kupitia sheria, torati, juhudi binafsi. Anasema namna pekee mwenye mwili anaweza akawa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yote ni kwa huyu mwenye mwili kuachilia imani yake na kuwa na imani kwa Yesu Kristo. Na hii imani, unapomwamini Yesu Kristo unapewa zawadi ya imani. Na hii imani unayopewa ndio inayokupatia haki, ndio inayokusababisha wewe uwe na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari yoyote. Na unapokuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari yoyote, ndipo hapo baraka ya Abrahamu inapokuja juu yako na kuanza kufanya kazi katika maisha yako. Nje ya imani yako kwa Yesu Kristo huwezi ukawa na haki itakayoruhusu baraka ije juu yako na baraka ifanye kazi katika maisha yako. Utakapotegemea kitu kingine chochote, ukitegemea kufunga kwako, ukitegemea mkesha, ukitegemea kutoa kwako fungu la kumi, kutoa sadaka, na ukitegemea kwamba wewe ni mzee wa kanisa na ni mwalimu wa kwaya, kwamba wewe ni mchungaji na wewe ni mwinjilisti, kwamba ukitegemea hicho ndio kisababishe baraka ya Bwana ifanye kazi katika maisha yako, maana yake ni kwamba umeliwa. Watoto wa mjini wanasema umeingia choo cha kike. Kitu pekee kinachoweza kusababisha baraka ya Bwana ikaja juu yako na baraka ya Bwana ama baraka ya Abrahamu ikatenda kazi katika maisha yako ni haki ulioipata kwa imani. Na hii haki ulioipata kwa imani umeipata kwa sababu wewe unamwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo unapewa zawadi ya imani, na hii imani inakupatia haki, na haki ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Na unapokuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote, inasababisha baraka ya Abrahamu ije katika maisha yako, na baraka ya Abrahamu ikija katika maisha yako inaanza kufanya kazi sasa, kwa sababu imani yako iko kwa Yesu na wala sio katika juhudi zako, sio katika nguvu zako, sio katika utaratibu wa dhehebu lako, sio katika. Sasa kumbuka, kuomba tunaomba sana, kufunga tunafunga sana, kutoa tunatoa sana, lakini hatutegemei kufunga kwetu, hatutegemei kutoa kwetu, hatutegemei kukesha kwetu ili kupata uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari yoyote. Tunategemea imani yetu kwa Yesu Kristo. Na imani yetu inapokuwa kwa Yesu Kristo, basi kufunga kwetu na kutoa kwetu na kukesha kwetu na kuomba kwetu yanakuwa ni matunda yaliyotoka katika mti wa uhusiano kati ya mimi na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kitu chochote utakachokitegemea nje ya Yesu Kristo ni sifuri. Biblia inasema ni unajis, inasema ni matambara mabovu. Ndio maana nawaambia maombi yenu ya rehema na maombi ya utakaso ni unajisi mbele za Mungu, kwa sababu hamtii imani yenu kwa Yesu Kristo, hamtegemei Yesu Kristo awape uhusiano usiokuwa na dosari aina yote. Mnategemea juhudi zenu, na ndio maana kila siku mnaanguka, ndio maana kila siku mnashindwa, na ndio maana kila siku unajiona wewe ni mwenye dhambi. Hata ukilala ukiamka unaanza kutubu dhambi kwa sababu ya kulala usingizi na kuota ndoto, ndoto ambayo hukuizalisha wewe. Si ndio anasema rudisha imani yako kwa Yesu Kristo. Na muda umetuishia.
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.
Rafika, umenisikiliza nasema mimi nataka kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote, na nimejua leo msingi ni imani kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo leo nataka kumpokea Yesu Kristo, kuachilia imani yangu kwa Yesu Kristo. Fanya maombi yafuatayo yatoke katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi, na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tukuombee na tusimame pamoja na wewe. Na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukupatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.